Gilly Bonny Online TV.
Baada ya kuwasha moto Tanzania, akaenda Kenya, akaliamsha tena popo, akarejea nyumbani, akaenda tena Kenya. Jana ilikuwa historia nyingine ndani ya ardhi ya Kenya. Karim Mandonga anashinda kwenye raundi ya 10 na kurejea na mkanda nyumbani. Tuko naye hapa, tutazungumza naye atueleze anajisikiaje, lakini pia kila siku jina lake linaendelea kuwa kubwa sana. Hakika jana Watanzania wote tulikuwa tunamwombea dua Karim Mandonga ashinde mchezo, na Mungu ameitikia dua zetu, ameshinda. Karim, mambo vipi mzee wangu?
Bwana poa ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Wema.
Bwana iko poa kabisa yani.
Bwana, hongera kwa kuweza kushinda, ni mara ya pili historia imeandikwa. Kwa mara ya kwanza historia inaandikwa ya Kenya, Mtanzania wa kwanza anajaza kwenye ardhi ya Kenya kwenye masumbwi ilikuwa ni wewe. Umeenda tena na umeshinda mara mbili mfululizo. Hii ina maana gani kwako?
Bwana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa baraka zake. Unajua wanasema siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi na Mungu ameniwekea baraka zake. Amesema kabisa Mandonga, njia hii niliyokuwekea mimi haina makorongo, haina mashimo, ni njia salama ambayo ya kufikisha wewe safari yako. Wengi walikuwa wananibeza najua. Sasa hivi Mandonga mpaka nimeenda kuchukua ubingwa ambao wastua wengi katika Tanzania na Afrika, wengi wakisuka kama Mandonga mtu kazi. Leo nilienda Kenya nikampiga Daniel Wanyonyi ya na nikampiga KO raundi ya 5. Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nikarudi katika fight nyingine, nimeenda kukutana na Keres Lukiamuz. Keres Lukiamuz nilimbadilisha jina nikamwita Lukia. Huyu Lukia tumeenda kukutana pambano, tunaenda kupigana pambano la ubingwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, Mandonga mtu kazi. Kwa kweli Mungu akanisaidia, nimepambana kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho ndio nimeweza kupata ubingwa huu. Kwa hiyo mimi naongea Mandonga mtu kazi katika taifa langu la Tanzania, na waomba Watanzania wote waendelee kunipa support Mandonga mtu kazi, niendelee kufika mbali katika mchezo wa boxing. Yoyote anayotokea mbele kipigo kinamhusu tu. Tena nitakuja kumpiga mtu kipigo cha paka mwizi, naamini mpaka anakufia ulingoni. Ya, acha wajaribu tu.
Ulisema jana ana bahati, ulitakiwa apotee dakika za mwanzo. Amepambana mpaka raundi ya 10, kitu ambacho wewe mwenyewe hukutegemea. Nini ambacho ulikitegemea kwamba Rukia ulitaka kumpiga kwenye raundi ya ngapi?
Kawaida yangu mimi huwa sitabiri raundi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo tunaoenda kukutana nalo mbele Mungu anakuwa amelipanga. Na kila bondia anaoingia ulingoni amemwomba Mungu. Mungu wetu ni mmoja, lakini tunasema kila mtu ana Mungu wake. Kwa hiyo tunapoingia katika ulingo kila mmoja anaenda kutafuta ushindi. Sijawahi kutabiri kwamba nampiga raundi ngapi. Ila na kauli yangu moja kwamba nasemaga hivi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga. Na pia na slogan mpya kwamba utaki unapigwa, unataka unapigwa. Maana hiyo raundi ya kwanza hiyo ya mwisho wewe utapigwa tu. Ya.
Hatuna deni na ngumi ya Sugunyo. Hatuna deni kabisa sababu imeshafanya Sugunyo yake huko nchini Kenya.
Bwana, nilikwenda na ngumi ya Sugunyo iliyotoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Hii ngumi alikutana na Daniel Wanyonyi. Na basi hivi nimekwenda na ngumi nyingine, nimeenda kukutana na Mganda ambao Lukia wanamuita Kenneth Lukyamuzi. Ya, huyu nimeenda kukutana naye katika ardhi ya Kenya na ngumi nyinginewe. Hii ngumi imeitwa Mlunga Mbunga iliyotoka katika jangwa la Sahara. Hii ngumi ni hatari sana. Na yule dakika ya mwisho alikuwa anakufa, maiti yake inapotelea angani, lakini Mungu kamwepusha maiti yake isipotelee angani, familia wakamuone kwao. Lakini Kenneth Lukyamuzi mimi nimembadilisha jina nikamwita Lukia, na ngumi ya Mlunga Mbunga ameelewa majukumu yake ndani ya Kenya. Nimechukua ubingwa wangu na namshukuru Mwenyezi Mungu. Taifa la Tanzania limeendelea kuniombea na limeendelea kunipokea kwa juhudi zote.
Watu walishtuka sana kuona umepewa mkanda jana. Watu walijua kama ni pambano ulilopigana siku ile la kama pambano la kirafiki ama pambano la kutengeneza ujamaa. Ilikuwa ni surprise ama ilikuwa ni before kwamba pambano lazima liwe na mkanda?
Hili pambano lilikuwa la ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Yaani bingwa wa Afrika Mashariki na Kati ndio alikuwa anatafutwa. Katika Kenneth Lukyamuzi, bondia namba 1 wa Uganda, na Karim Mandonga kutoka Tanzania kwa uzito wetu.
Kwa hiyo katika uzito wetu, katika bingwa wa Afrika Mashariki na Kati ni Karim Mandonga Mtu Kazi. Hakuna mtu wote mwenye mkanda kama huu, na hakuna na mtu anaweza kaleta ujeuri kwenye ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, maana nitamtoa roho yake, atakutana kipigo ambao hajawahi kukutana nacho daima milele. Mandonga Mtu Kazi ndio heshima yake ya taifa la Tanzania, na natoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, ambao ametupa pongezi bora, ametupa heshima bora kwa juhudi zake, na leo tunaenda kupambana kwenye mataifa mengine, tunaheshimisha bendera, na bendera hii tunayoheshimisha, tunaomba na sisi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu atubariki na sisi wanaye, atupe sapoti, atuongezee nguvu kwenye michezo yetu. Tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Kassim Majaliwa. Tunaomba baba support yako uendelee kutupa sisi wana michezo maboxing. Tunamwomba naibu waziri wa michezo Mwana FA, Mwenyezi Mungu akupe nguvu, na kama unavyoona support yako inahitajika sana, tena tufike mbali zaidi ya hapo, na viongozi wengine wote waliobakia wa taifa la Tanzania. Tunaendelea kupambana, tunaendelea kuheshimisha bendera ya taifa la Tanzania. Bwana, serikali ituzawadie zawadi yoyote, tupate sapoti kubadilisha maisha yetu, tufike mbali kwa mchezo wetu wa boxing. Bwana, hatuna kazi nyingine Mheshimiwa Rais, hatuna majukumu menginewe zaidi ya kutafuta riziki kwa kupambana kulipeperusha bendera ya taifa. Ni hivyo tu, Mandonga Mtu Kazi, nilikuwa naomba taifa letu litusaidie kwa hilo.
Ni mabondia ngapi kwenye mkanda huu wa Afrika Mashariki kwa Tanzania hapa nyumbani kwetu?
Kwa Tanzania hapa hakuna mwingine bingwa wa Afrika Mashariki ni Karim Mandonga Mtu Kazi, kwa sababu hatuwezi kuwa mabondia wengi, na kama yupo mwingine basi tutatangaza fight muda wote ili mmoja apatikane katika heshima hii ya mkanda huu na ubingwa huu alioleta heshima katika taifa la Tanzania kuwa bingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Watu wanafahamu jina la Karim Mandonga. Unaweza kutueleza jina la Mandonga lilitokea na nini?
Bwana, Mandonga tunasema huu ni mkono. Na huu mkono ukikunja hivi ni ngumi. Ngumi kwa lugha yetu ya Kisagala kule sisi tunaita ndonga. Ya ndonga ni ngumi. Alafu tukisema mtu kazi, kazi yangu ni ngumi. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi, yani ndio jina halisi la kazi yangu. Lakini ukitaka jina ambalo uzaliwa nalo, mimi naitwa Karimu Aridi Saidi, ndio jina langu la halisia. Ndio maana nikaitwa Karim Mandonga Mtu Kazi, nikiwa na mpongeza mama yangu na namsupport mama yangu Mama Samia. Alikwambiaje? Kazi iendelee kwa taifa la Tanzania.
Sawa Mandonga, umempiga Mzambia, umempiga Mkenya, umempiga Mtanzania. Je, una mipango tena ya hapa nyumbani kurejea kwa ajili ya fight?
Mimi mtu wa kazi, kwa sababu nikisema siku zote kwa nini nimeitwa Mandonga Mtu Kazi, nikianza kuchagua fight namtaka Marekani, namtaka South Africa, namtaka Filipino au Norway. Je, mimi na uwezo kumlipa na kumleta? Hapana. Promoter akutafutia mtu anaendana na rekodi yako, anaendana na wazifa wako. Bwana, empambana uokoe maisha yako, kwa sababu wanasema hili jambo linakwenda na wakati wake, na wakati huu tuna nguvu, kuna wakati tutaishiwa nguvu. Sasa nguvu zikiisha, je, ukiletewa mpinzani labda wa kutoka Tanzania au kutoka Ufilipino, utapigana naye au utaweza kupigana naye? Kwa hiyo tumia wakati wako Mungu aliyokupa. Wanasema hivi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu akikumulika na wewe ukajiona umemwaka, basi hebu tumia nyota yako inavyowaka kwa wakati uliokuwepo. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atubariki tuwe na nguvu, na anatakiwa nipigane kupitia ubingwa wangu, na bondia yoyote anayopita mbele ambao promoter anaoniwekea anaweza akagombea mkanda huu. Bwana, wewe unamhitaji wakati wote, maana muda wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.